Ra, wazee tibim, wazee tialala, asanteni sana. Jambo la kwanza nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuja hapa. Wangapi wana furaha ya kukuja hapa siku ya leo? Asanteni sana. Jambo la pili, kila mwaka sisi huja hapa kupeana bursary forms, kisha mi hufuatilia na bursary checks. Si hiyo ni sawa? Na mimi tena nawahakikishia, nimejua mtapata forms. Hakuna siku yenye nitarudi hapa tena kabla nimalize kupatia watu wote checks za bursary. Sio ni sawa? Na mnajua basari yetu inapeanwa bila ubaguzi, bila kuangalia ukabila, kwa sababu hakuna mtoto yeyote ambaye aliapply kuzaliwa kwa kabila fulani. Sisi wote ni familia moja, na sisi wote tutaishi na upendo huo. Kama kuna mtu yeyote hapa ambaye nimewahi mkosea, nisamehe. Kama uko hapa na umewahi nikosea, nimekusamea. Sisi tunataka tuishi, tuwe tu na amani na tupendane, tuweze kupeleka watoto wetu shule. La muhimu ni kupeleka watoto wetu shule, kuhakikisha ya kwamba watoto wetu siku moja watawatoa kwenye jua. We mama, nikikuona na nakumbuka mamangu akiuza chang'aa. Najua we mwenyewe uko na biashara yako pale kidogo, wengine wanafanya kazi zile za kuoshea watu nguo. Wamama siku hizi wanaenda mpaka kwa mjengo wanabeba mawe, vijana wetu wanaendesha bodaboda, mradi siku hizi pia imeisha, wazee wetu wanaenda kwenye jua kali. Kuna shida mingi sana hapa chini, lakini haya yote mnafanya. Vijana tungoje tunyamaze kidogo, niongee. Vijana tungoje kidogo, kuna shida mingi sana hapa chini, na mimi nawaomba msiwahi lose hope. Usiwahi lose hope, usiwahi tamani hata kucommit suicide. Saa zile bado una uhai, Mwenyezi Mungu bado ako na kazi na wewe. Labda Mwenyezi Mungu anakungoja tumie mtoto wako kubadilisha hii nchi na kubadilisha maisha yako. Hiyo ni sawa sawa. So tuendelee mbele kusukumana tu pole pole, kidogo kidogo, tutafika mbele. Siku ya leo hapa Maua, ukienda pale shule saizi nawafanyia renovation, alafu najenga administration block mpya, ishaanza kujengwa. Ukienda hapo utaona inajengwa sasa hivi. Jambo la pili, before March, saizi tunaanza February, si ni January 29, alafu tuanze February. By March mtakuwa na basi ya shule ya Maua Primary School. Miango Primary pia hizo basi zinakuja pamoja. Si niliwaambia nitawaletea basi? Saizi imeshaletwa. Mimi ile kidogo yenye naweza fanya, siwezi kuwa 100% perfect, but ile kidogo yenye naweza fanya mimi nitawafanyia kazi sawa sawa. Na tutakuwa hapa Embakasi East constituency. Mungu akijalia, Mungu atatupeleka kwenye county. Kumaliza county, Mungu atatupeleka State House. Huwa nilikuwa nawaambia siku moja mtakuja mfanye nini State House? Nilisema mtakuja mfanye nini State House? Nilisema siku moja mtakuja mkojoe State House, ndio? So nyinyi ni watu wangu, familia zenyu zote ni familia zangu, familia yangu ni familia yenyu. Penye mtaenda nitaenda, penye nitaenda we pia utaenda. Siku moja ukikuja State House hata ukatazwe kuingia, ufungiwe gate, ukikaa hapo chini ukatae kutoka, nikikuja na gari sitakwambia uingie, tuingie ndani, kwa sababu watu wa Embakasi East ndio ni watu ambao wamenitoa kwenye aibu. Tuko na vita mingi hapa kwa siasa, mambo ni mengi, vita ni mingi, sio? Ni sawa? But nyinyi mzidi kuniombea, mimi huwa nawaombea kila siku wana Embakasi East constituency. Nyinyi mzidi kuniombea pia, mambo ni mengi, mnasikia kwenye runinga, kwenye TV, kwenye mtandao, mahali popote mnasikia vita ambayo iko hata katika chama chetu cha ODM. Sisi tutaona venye tutatatua hizo mambo mbele, sio? Ni sawa? Lakini chenye tunakubalia yenye hatuwezi weka chini ni ya kwamba Babu Owino ndiye anafaa kuwa party leader ya ODM. Tulisema baada ya baba ni babu, na ni babu kwa saa, na bila babu ta. Tunajua hiyo vizuri. Kijana, usiwahi lose hope kwa maisha. Mimi na wewe ni rika moja. Babu kama anaweza kuwa MP, you can be better than Babu. Usiwahi lose hope kwa maisha yako. Na tukipeleka Babu juu, Hata mtoto wako uko sure ako na faith, atasema kama babu anaweza fika juu, hata mimi naweza kuwa mwalimu, naweza kuwa daktari, naweza kuwa mwanabiashara, naweza kuwa kiongozi. Lakini ukikubali babu amalizwe awekwe chini, hata mtoto wako atasema kama babu ndiye alimalizwa na alifika kule juu, hata mimi siwezi succeed. Kwa hivyo usikubali mtu yeyote ambaye anatunyanyasa atumalize. Tuwe na nyinyi hapa kwa hapa, tupendane. Hiyo ni sawa. Ukiona mtoto afanyi vizuri sana kwa darasa, ni labda ulikuwa umechukua form 2 ama 3 na hutaki wa jirani wako aso. Sasa Mungu anakurudishia hiyo pande nyingi, anataka mtoto arudie class ili ulipe ile fee yenye ulichukua extra. Tunaelewana vizuri? But ukiona mtoto pia afanye vizuri kwenye darasa, usichoke na huyo mtoto. Watu wanapewa gift tofauti tofauti. Mungu anapatia watu talents tofauti tofauti. Sio ni sawa? Huyu mtoto msukume tu. Huyo mtoto ni wewe. Si wewe ndio umembeba kwa tumbo mama na baba, si wewe ndio umemzaa huyu mtoto? Kwa hivyo usichoke na huyo mtoto, huyo ni wewe. Na huyo mtoto msukume tu na umencourage pole pole tu, mwambie leo umepata 10%, kesho unaweza pata 20. Yule wa 20 unaweza pata 40. Tia bidii. Yule wa 40 unaweza pata 50 ama 80. Pole pole tu tuwa encourage. Hakuna mtu yeyote alizaliwa hata kama anajua chochote. Si ulizaliwa, neno ya kwanza ni baba ama mama. Kuna chochote ulikuwa unajua? Kwa hivyo tu encourage tu watoto wetu wasome. Sawa sawa. Na tena nataka niwaambie kuna over 600,000 students wenye hawaja qualify kwenda university, over 800,000. Hao wanafunzi usichoke nao kama mzazi. Peleka mtoto hizi kazi za mkono, skills. Wengine wawe plumbers, wengine wawe masons, wengine wawe carpenters, wengine wawe electricians, wengine kazi zote. Kazi ni kazi. Leo hii ukichukua babu akuwekee hii kabro, utaweza niwacha hapa siku mzima, siwezi weka kwa sababu kuna technician ambaye anaijua kunishinda. Watu are gifted differently. So usichoke na huyo mtoto kwa sababu 800,000 tunawapeleka wapi? Mweke mahali. Sawa sawa. Wenye wako talented kwa mambo ya muziki, mambo za sports pia tunawasukuma pole pole tu na tunajenga nchi yetu. Sio ni sawa? Hakuna mtu yeyote ambaye ni useless. Mtu mwenye ni useless ni yule ambaye amekufa na amezikwa, kwa sababu huyo ndio hawezi sema jambo na hawezi fanya chochote, hawezi move. But wewe kama Mungu bado anakupatia uhai na oxygen na afya, leo hii wewe umesimama hapa huna hata shilingi moja. Kuna mtu kwa hospitali sahii ni bilionea na ananunua oxygen. Anaambia tu Mungu, hii pesa yangu yote, mali yangu naweza wacha, nipatie tu uha. Kwa hivyo tushukuru tu Mungu kwa hii kitu kubwa ametupatia hii ya kuwa na afya njema. Sawa sawa. Otherwise nawapenda sana na Mungu awabariki. Sawa.